Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: hatua ya Zimbabwe kusimamisha matumizi ya sarafu za kigeni imekuwa na athari gani kwa uchumi? Tutakujuza hili pamoja na maoni ya wananchi. Baadaye, uzinduzi wa eneo la ubunifu la Silicon Dar nchini Tanzania unamaanisha nini kwa ukuaji wa sekta ya teknolojia nchini humo? Kisha tutakueleza jinsi mkimbizi mmoja anavyojikakamua kutafuta riziki ili kujitegemea kifedha huko Kakuma, Turkana, kaskazini mwa Kenya. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Wiki hii Zimbabwe ilitoa tangazo la ghafla la kusitisha matumizi ya sarafu za kigeni nchini humo. Benki Kuu ya nchi hiyo imehakikishia makampuni ya biashara ya dhahabu kwamba bado yatakuwa yanaweza kupokea fedha za kigeni katika akaunti zao za benki. Hata hivyo, wachuuzi katika soko lisilo halali, yaani black market, wanaamini kwamba hatua hii inawapa fursa ya kuvuna pakubwa, kwani wananchi watakuwa wakitafuta dola ya Zimbabwe. Mengi zaidi ni katika taarifa hii.
Hii siyo kazi aliyosomea wala kuchagua. Blessing Nyambara ni mwalimu wa somo la hesabu katika shule ya upili, lakini hali ngumu ya uchumi imewalazimisha hata wafanyikazi wanaolipwa kuanzisha biashara za kando. Biashara hii ina miaka 3. Alianzisha alipogundua kwamba mshahara wake wa ualimu hautoshi.
I earn 350 net. But
Ninalipwa 350 na natumia 250 kununua nepi, kisha nabaki na 100 ambayo haiwezi kununua kitu chochote. Nahisi sina uwezo, nahisi siwezi kukidhi mahitaji ya familia yangu, nahisi vibaya.
I feel useless. I feel like I can't provide for my family. Keep, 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 keep.
Miaka 5 iliyopita mshahara wake ulikuwa dola 400 za Marekani kwa mwezi. Lakini mfumko wa bei umeshusha thamani na sasa mshahara wake unalingana na dola 40 tu. Uchumi umesababisha gharama ya maisha kuwa juu kwa wengi. Baadhi ya vyama vya walimu vilitoa ombi kwa serikali kusimamisha matumizi ya dola za Marekani, vikisema kwamba watu wengi sana hawapati sarafu hiyo. Kituo hiki cha mabasi ni maarufu sio tu kwa watu kukutana, bali pia kwa biashara haramu ya kubadilisha fedha za kigeni iliyonoga, jambo ambalo serikali inajaribu kusimamisha. Kuna juhudi mpya za kukabiliana na wabadilishanaji hawa wa fedha. Tumeona baadhi wakikamatwa hapa, lakini hii haijawakatisha tamaa wengine. Tulikutana na mchuzi mmoja anayeamini kwamba kusimamisha matumizi ya dola Marekani ni nafasi kubwa ya biashara. Unadhani sera hii itaathiri vipi maisha yako kwa sababu serikali inataka kukomesha biashara yako?
La, kwa sababu biashara hii iliwahi kufanyika hapa. Kumbuka mwaka 2008 ambapo baadhi ya watu walitajirika na kuwa mamilionea kutokana na biashara hii. Kuna hitaji kubwa sana la sarafu za kigeni na lazima watu waje kubadilisha fedha.
Just empowering the black market.
Licha ya hayo, thamani ya dola ya Marekani katika soko haramu ilishuka kutoka 11 hadi 8 ukilinganishwa na dola ya Zimbabwe, kama tu serikali ilivyotarajia. Wengi wanasubiri kuona iwapo hali hii itaendelea kushuhudiwa na iwapo uchumi wa Zimbabwe utastawi tena.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za hapa na pale za kibiashara. Tuanzie Tanzania ambapo mswada mpya unapendekeza serikali kuwa na haki ya kutathmini picha zinazopigwa na makampuni ya kigeni ya filamu nchini humo na pia kuipa ruhusa serikali kutumia picha hizo katika shughuli za kujitangaza. Upinzani umepinga hatua hii ukisema itakuwa na athari kwa sekta ya filamu. Serikali ya Uganda imesema haitaruhusu kusafirishwa na kuuzwa kwa miwa kutoka nchi hiyo hadi taifa jirani la Kenya. Waziri wa biashara nchini humo amesema kuuzwa kwa miwa nje ya taifa hilo kutasababisha ukosefu wa malighafi kwa viwanda vya usindikaji wa miwa nchini humo. Waziri wa Sudan Kusini amesema Jumuiya ya Afrika Mashariki haipaswi kuisimamisha wanachama wa nchi hiyo katika Afrika Mashariki kwa sababu ya madeni yake, akipendekeza kuipa muda zaidi ili kuyalipa.
Sudan Kusini imekuwa na matatizo ya kiuchumi, lakini imesema inajitahidi kumaliza suala hili. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tukaangazia baadaye jinsi mkimbizi mmoja anavyojikakamua kutafuta riziki ili kujitegemea kifedha. San Francisco, Tel Aviv, Tokyo, Beijing na sasa Dar es Salaam. Nazungumzia nini? Tanzania imeingia katika orodha ya nchi ambazo zinamiliki maeneo ya ubunifu baada ya uzinduzi wa Silicon Dar. Ikichukua mfano wa miji mingine mikubwa duniani, sehemu hiyo ya kiteknolojia itakuwa ya kipekee ndani ya nchi ya Tanzania. Maendeleo haya yanaakisi uwezo wa Afrika kuanzisha vituo mbalimbali vya uwekezaji wa teknolojia. Idadi ya maeneo ya ubunifu Afrika imeongezeka kutoka kwa asilimia 50 kutoka mwaka 2016 na kufikia vituo 442 mwaka jana. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za shirika la Global System for Mobile Communications GSMA. Kuna maeneo mengine lukuki yanayotarajiwa kuanzishwa kote barani Afrika. Kulingana na ripoti hiyo, Nigeria kwa sasa ndiyo taifa lenye maeneo mengi ya ubunifu ya kiteknolojia kote barani Afrika ikiwa na maeneo 55. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu jinsi Afrika inaweza kustawisha mazingira bora ya ubunifu wa teknolojia. Walikuwa na maoni mseto.
Cha muhimu ni ushirikiano kati ya washikadau kwenye mazingira ya teknolojia. Baadhi ya wale washikadau ni serikali, wafanyabiashara, incubators na kadhalika.
Cha kwanza kuwa na walimu wazuri. Naposema walimu namaanisha watu ambao wana historia nzuri ya teknolojia. Wamekuwa na teknolojia na wana picha ya mwelekeo wa teknolojia inapoelekea. Cha pili ni kuwa na ushirikiano mzuri na vyombo vya serikali. Kwa sasa ni vigumu sana kwa makampuni ambayo yanafanya masuala ya teknolojia kupata vibali mbalimbali ambavyo vinahitajika katika biashara. So inakuwa inaniwia vigumu sana kuikuza teknolojia wakati una vitu vingi ambavyo vinakuzuia kufanya kazi yako vizuri.
Awali nilizungumza naye Jumanne Mtambalike ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Sahara Ventures, kampuni ambayo inalenga kuimarisha mazingira ya uwekezaji katika teknolojia barani Afrika. Nilianza kwa kumuuliza sababu za kuzindua Silicon Dar.
Silicon Dar ni kipande cha barabara ya Bagamoyo Road, sehemu inaitwa Bamaga mpaka kwenye junction ya Morocco. Hii sehemu imetokea kuwa kama ni senta ya vitu vya tehama pamoja na ujasiriamali na ubunifu wa vijana. Kuna taasisi mbalimbali za serikali, lakini vile vile makampuni yote masimu ya kubwa Tanzania yako hapo na makampuni madogo madogo startup companies zinapatikana hapo. Sasa tumefanya tuone hiyo sehemu kama ni Silicon Dar.
Na unadhani kwamba maeneo kama haya yana uwezo wa kutatua ama kutoa suluhu kwa matatizo yanayokumba Afrika?
Kwa kiasi kikubwa yana nafasi kubwa kwa sababu tunakoelekea sasa hivi kila kitu kinategemea teknolojia. Kwa kama tutaweza kutengeneza hizi future skills ambazo zenyewe ndo zinakuja kujibu maswali magumu huko tunakoelekea, then zitakuja kufanya mambo makubwa kwa Afrika, especially kwenye kutatua tatizo la ajira na kucreate uchumi dijitali.
Na unadhani kwamba Afrika ina uwezo wa kubuni na kupata fedha nyingi kutokana na sekta hiyo ya teknolojia?
Inawezekana kabisa. Tuna zaidi ya watu bilioni 1 sasa hivi. Penetration kwa mfano kwa Tanzania ya simu ni zaidi ya 80%, lakini vile vile kuna soko kubwa la Afrika kwa sababu watu wa kipato cha kati, middle class, wanaongezeka. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana kwenye eneo hili.
Na maeneo haya ambayo yanachipuka yanaweza vipi kuzindua mawazo ambayo yatakubalika katika soko la Afrika nzima na hata ulimwengu mzima?
Namna pekee ya kufanya hivyo ni kwa serikali za Afrika kwanza kukubali kuweza kuweka sera ambazo zina sapoti, lakini vyuo vyetu kuweza kutengeneza vijana ambao wana graduate wakiwa na hizi skills zinazohitajika, lakini na sisi ambao tuna hivi vituo vya kusaidia sasa wafanya biashara, hata mizizi, incubator na accelerator, kuangalia ni kwa namna gani tutaweza kutengeneza hizo kampuni, lakini kutafuta pia na wawekezaji wa nje na ndani kuweza kuwekeza kwenye makampuni. Tutafikia hayo malengo.
Na kwa kifupi sana, ushauri wako kwa vijana ambao wangependa kujiingiza ama kujitosa katika teknolojia kama hii?
Muhimu cha kwanza ni kujitambua, waelewe wanataka kufanya nini, lakini cha pili waweze kuwa very focused, lakini kingine waelewe kwamba knowledge sasa hivi iko kila sehemu, wanaweza kwenda kwenye mitandao wakajifunza. Kuna shule nyingi tu online. Kwa hiyo mimi cha msingi nachowashauri ni kuweza kujifunza na kutumia muda mwingi kuweza kuattain hizi skills mtandaoni.
Jumanne Mtambalike kutoka Sahara Ventures akizungumza nasi. Katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya, baadhi ya wakimbizi wanajikakamua kutafuta riziki ili kujitegemea kifedha. Mmoja wao ni Esperance Tabisha kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni mbunifu wa mitindo. Tulizungumza naye kuhusu kazi na azma yake maishani.
When I close my eyes, in 10 years' time, I can see myself being the biggest fashion designer. My name is Tabisha Esperance, and I am the best fashion designer in Kakuma refugee camp. I left Congo in 2010. We had an insecurity, and I was separated from my family. So I had to find a way to serve myself. When I came into Kakuma refugee camp, I didn't know what to do. But luckily, I studied fashion and designing in Congo. And claiming that I was a fashion designer, and most of the people wanted to test me. So they have to borrow me a machine, bring for me some fabric, a tape measure, and the scissors, and then I started from there. And since then, I am into business fashion in Kakuma. And things have been very well for me. And I think so many good things are coming soon. This business has impacted my life. I don't rely that much on the food other refugees received monthly. I can feed I and my family. My children are studying in a private school here in Kakuma town. On my social media pages, I use my family as a model. I always produce to give clients the taste and the appetite to come to look for such things. My brand DNA is into family. Being a victim of a war in Congo, being separated from my family, and then coming to Kakuma, and then I found a family that I can rely on. So it's something that always inspires me. I would like to work with Yemi Alade to dress her in her music. Even if she can wear something that is not African, she always finds a way to put into it an African print.
Na iwapo ilikupita kwenye This Day, kuna habari njema kwa sababu Uber imepanga kuanzisha usafiri wa majini mjini Lagos kwa ajili ya kupambana na foleni. Uongozi wa kampuni hiyo upo katika mazungumzo ya mwisho na mamlaka ya jiji ili kuanzisha haraka usafiri huo. Mwisho wa Mitikasi leo, mie ni Peter Mwangangi.